Naitwa Ivan Tarimo, ni mtaalamu wa masuala ya fedha kama benka wa muda mrefu kama miaka 14 sasa, na pia ni mchumi. Na nafanya kazi katika kampuni inayoitwa Bankable ambayo tulianzisha pamoja na jamaa zangu wengine ambao pia ni wataalamu kwenye masuala ya fedha na benki. Hati fungani ama tunasema dhamana za serikali ni chombo ambacho serikali hukitumia kwa ajili ya kuweza kukopa fedha kutoka kwa uchumi, na kwenye uchumi namaanisha kutoka kwa watu kadhaa ndani ya uchumi, wadau kadhaa, kama ni mabenki, kama ni mifuko ya pensheni, kama ni hata watu kwa mtu mmoja mmoja, makampuni ya bima na kadhalika, ambao wana fedha na wana rasilimali fedha na wako tayari kuikopesha serikali. Basi hufanya hivyo kutumia chombo kinachoitwa hati fungani, na zipo hati fungani za muda mfupi na hati fungani za muda mrefu. Na kama hapo nilivyosema, muda mfupi na muda mrefu, hati fungani za muda mfupi ni ambazo ukitumia chombo hicho kuikopesha serikali, basi utarajie kupata faida yako ndani ya muda mfupi, ambao kwa hati fungani za muda mfupi ni kati ya mwezi mmoja mpaka mwaka mmoja. Zile zinazozidi mwaka mmoja, ambao nisema miaka miwili, ipo ya miaka 5, ipo ya miaka 7, ya miaka 10, ya miaka 15, miaka 20 na mpya ya miaka 25. Hizi zote zinajulikana kama hati fungani za muda mrefu. Hivyo fedha yako ile uliokuwa umeitoa utaipata baada ya muda mrefu zaidi, lakini hizi zinakuwa zinakulipa coupon kila baada ya miezi 6 katika maisha ya ile hati fungani. Hati fungani kama chombo cha kuwezesha serikali kukopa kinatoa fidia kwa yule mtu anayotoa hizo fedha, ambayo inatoka fidia kwa njia ya riba. Kwa hati fungani inampa yule mwekezaji riba, na hii riba inaweza ikakatwa kodi au isikatwe kodi, kodi ya zuio, withholding tax, ambao kwa zile hati fungani za muda mrefu zinazozidi miaka 3 hazina kodi la zuio, ambayo sasa linahamasisha watu zaidi kuikopesha serikali kwa muda mrefu. Zile za muda wa chini kama zile za hati fungani fupi zinakuwa zinakatwa 10% kodi ya zuio ya ile pato inayopatikana. Kwa hiyo mapato moja kwa moja yapo kupitia riba. Na ukiangalia takwimu kwa muda huu wa mwaka mmoja, miwili, mitatu, zinakuwa zikionyesha kwamba hati fungani hasa za muda mrefu zimekuwa zikitoa riba ambayo inavutia zaidi kuliko riba zilizokuwepo za kawaida sokoni, labda za kuweka hela kwenye benki, maadamu mtu yuko tayari kuwekeza kwa muda mrefu ambao unakuwa unatafutwa na serikali. Kwa hiyo ni faida moja ya wazi. Lakini zipo faida nyingine ya kushikilia hati fungani. Hati fungani zinaweza kutumika kama dhamana kuchukulia mkopo benki, kwa sababu tukumbuke hati fungani ukinunua umekopesha serikali. Na ukiangalia serikali inaaminika kama mkopaji, ina njia nyingi na uwezo mkubwa wa kuweza kukulipa, basi inachukulika kwamba ule uwekezaji ni uwekezaji ambao unakuwa una viashiria hatarishi vya kushindikana ambao viko ni vidogo sana ukilinganisha na mbadala mwingine wote wa kuwekeza. Kwa hiyo basi unaweza ukatumika kama dhamana kwa ajili ya kukopa. Pia benki huwa wanatumia hati fungani kwa ajili ya kukopea kutoka benki kuu, kwa sababu inaonekana kama ni dhamana nzuri, kwa sababu kama hiyo iliyotoa hapo kwa mtu binafsi. Na pia ukiacha ni kwa kuwa ni za muda mrefu, zinaweza zikatumika kwa ajili ya kufanya uwekezaji wa muda mrefu pia. Hamna vyombo vingi vya kuweka hela kwa muda mrefu, miaka 15, 20, 25. Kwa hiyo hiyo ni njia pekee au njia ambayo ina upekee na inakuwa ina usalama zaidi labda kusema kununua ardhi, ambayo pia ni njia ya muda mrefu, lakini pia inategemea na masuala mengi juu ya uchumi unaendaje na kadhalika. Upande wa hasara, hasara moja kubwa ambayo ina nafasi ndogo mno kama nilivyosema hapo mwanzo ni kwa sababu ile umemkopesha mtu. Nisema ule mtu uliomkopesha ashindwe kukulipa tena. Kwa hapo sasa unasema serikali kwa sababu moja au nyingine ishindwe kufanya hivyo. Ukiangalia nadharia ya uchumi katika historia, zipo nyakati ambazo vitu kama hivi vimetokea katika nchi fulani ambazo zilipitia wakati mgumu, kama ni Argentina kule Latin America, kama ni Zimbabwe, na ipo mifano ambayo ni ya mbali iliyowahi kufanyika hivyo. Lakini kwa serikali nyingi Hapa duniani hii ni njia salama, na huwa unasema bwana, serikali mwisho wa siku hata kama ingekuwa ingalishindwa kabisa kukulipa hela yako, wana mashine pale ya kutengeneza fedha, wangeweza kuzitengeneza na kulipa. Si rahisi kufika huko, lakini kuna usalama mkubwa, uchumi ni mkubwa, serikali inakusanya kodi, serikali imewekeza, serikali na mashirika kama TANESCO na kadhalika ambao wanatoa huduma muhimu ambazo watu wanazilipia ili uchumi uendelee. Kwa inakuwa ni vigumu sana kufikiria hilo linaweza likatokea. Lakini labda hasara nyingine pia ina mafanikio ya hasara inaweza kutokea ni kwamba ukiwa na hati fungani, kwa sababu ile ni rasilimali ambayo ina thamani, thamani yake inaweza ikawa inabadilika sokoni wakati umeishika. Kwa hiyo ni kama vile umeshika ardhi, umenunua kwa kiasi fulani milioni 10, lakini labda ile thamani yake ikapanda ikafika milioni 100. Inakupa wewe fursa kuiuza na kupata ile milioni 100 kama utaiuza. Hivyo hivyo inaweza ikatokea la kutokea thamani za ardhi zikashuka, japokuwa ulinunua kwa milioni 10, baada ya muda ikawa na thamani ya milioni 5. Ukitaka kuiuza sokoni inamaanisha utaiuza kwa hasara ya uliponunua mwanzoni. Inaweza kuwa hali kama hiyo ikatokea. Kwanza tuanze kwamba jumla ya kiasi cha fedha ambazo serikali imeweza kukopa sasa hivi kwa takwimu za kuwepo kupitia hati fungani za muda mfupi na muda mrefu ni takriban kama shilingi trilioni 15.5 hivi. Kwa hizi kuna hati fungani za muda mfupi na muda mrefu. Na asilimia 80 ni hati fungani za muda mrefu. Kwa hiyo inaonekana kabisa inaendana na mkakati wa muda wakati wa serikali wa ukopaji wa Wizara ya Fedha kwamba ukopaji wa ndani ulengwe hasa katika hati fungani za muda mrefu. Hii inamaanisha serikali inataka kuhakikisha kupata rasilimali za muda mrefu kwa ajili ya kuendesha shughuli za maendeleo na shughuli za kawaida. Kwa hiyo sishangai kabisa kuona serikali ikiongeza muda. Moja, kwa sababu inaendana na mkakati uliokuwepo wa ukopaji, lakini pili, zile hati fungani za muda mrefu za miaka 15 na miaka 20 zimeonyesha kufanya vizuri. Kwa zimeonyesha kwamba soko na wawekezaji wa ndani wamepokea vizuri hizo hati fungani. Kwa hiyo basi serikali imezidi kuwapa wawekezaji kile ambacho inaonekana wamekuwa wakipenda zaidi kwa kuwapa fursa za kuwekeza kwa muda mrefu. Ukiangalia kilichotokea mwaka jana, kwanza ni vizuri kuelewa jinsi gani soko la hati fungani linafanya kazi, kwa sababu lipo soko la msingi ama primary market, na hapa ni pale ambapo ule mnada wa kwanza unafanyika, zile hati fungani zinauzwa, serikali inapata hela, inaenda kufanya shughuli zake za maendeleo. Yule mwekezaji anakuwa ana kiambatanisho ama anakuwa ameshikilia uthibitisho kwamba yeye ana zile hati fungani. Lakini pia kila hati fungani inasajiliwa katika soko la fedha au soko la hisa, tuseme stock exchange, ambapo zinaweza zikawa zinauzwa tena. Kwa hiyo unaweza ukawa umenunua hati fungani kwenye soko la msingi primary market na ukawa umeshikilia ukawa unaiuza au ukaiuza kwa mwekezaji mwingine katika soko la secondary market tunaita. Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana unataka ile hela ukafanya shughuli nyingine. Inawezekana kabisa kuna mwekezaji mwingine alikosa kwenye mnada wa msingi na anahitaji bado awekeze. Kwa hiyo wakikutana muuzaji na mnunuzi kama hivyo, muamala kama huu unaweza kabisa ukawa unatokea katika soko la hisa. Sasa kilichotokea mwaka jana, kiasi cha miamala katika hii secondary market kwa hati fungani za serikali zilikuwa trilioni 2.4. Hiki ni kiasi kubwa ambacho kilichowahi kutokea katika ndani ya mwaka mmoja. Na ukiangalia miaka mitano kabla ya hapo, kiasi cha jumla kilikuwa kama trilioni 3.5 kwa miaka mitano ya nyuma yote. Lakini ndani ya mwaka mmoja ilikuwa trilioni 2.4. Na hii inaonyesha sasa kulikuwa kuna mwamko mkubwa kwa wawekezaji kununua na kuuza hati fungani zake katika hili soko. Hii ni jambo chanya sana kwa ajili ya hati fungani, na nadhani bila shaka ndo baadhi ya vitu ambavyo vimechochea hata serikali kuona kuna nafasi kubwa ya kuendelea kuongeza urefu wa uwekezaji, kwa sababu wawekezaji wanaonyesha shauku la kuendelea kushikilia hati fungani hasa za muda mrefu. Kwa ukiangalia masoko mengine ambayo watu walikuwa wangeweza kuwekeza hela, inaonekana hili lilikuwa lina mashiko zaidi. Ukiangalia jinsi gani bei zimeshuka au zinaendelea kushuka katika masoko kama ya ukiangalia ardhi, ukiangalia vyumba, ukiangalia ujenzi na kadhalika wa makazi kwa ajili ya kukodisha, na ukiangalia sehemu kama hivi, ukiangalia kama Mr. Kuku ambao kwa kuwa ilishika sana mawazo ya watu na pia ikapata matatizo kidogo, ni vizuri tu kusema hivi watu wajue kukuwa kuna fursa nyingine ambao wajanja na watu wengi walijua na wamekuwa huko kwa muda mrefu na wamefanya transactions nyingi, ili pia kuhamasisha watu waweze kuangalia hati fungani kwa ujumla na soko la hisa la Dar es Salaam kama sehemu ambayo wanaweza wakafanya uwekezaji. Soko letu jumla la masuala ya fedha hata la benki kidogo linaendelea, lakini ni changa. Ni changa hasa ukilinganisha na wenzetu hasa Kenya, ambapo Nairobi inaonekana kama ndio hub ama kitovu cha masuala ya fedha katika Afrika Mashariki na pia kusini mwa jangwa la Afrika, ukiacha South Africa, wao wanaonekana kama ndio kitovu kikuu. Wamekuwa wazi kwa muda mrefu, wamekuwa na wataalamu muda mrefu, na hata kama hizi hati fungani wamekuwa nazo muda mrefu, na masoko yao na wawekezaji wao wamezoea kuzifanyia kazi, kuziwekezea, lakini pia ni masoko ambayo yako wazi kwa dunia. Soko letu bado haliko wazi kwa mwekezaji kutoka nje ya Afrika Mashariki. Kwa hii pia kwa muda mrefu imeleta utofauti kati ya wale mawakala kama wale washirika wanaoingia kwenye soko ambao wanaleta mitaji, wanaleta ujuzi na wanaleta maendeleo fulani katika soko. Kwa hiyo tayari unaweza kuona kuna tofauti katika soko letu la hati fungani katika maendeleo kati ya Kenya na Uganda, ambao wao wote ndugu zetu au majirani zetu wamefunguliwa au wako wazi na masoko ya nje. Na hiyo inasema kwamba ikitokea kuna shirika la pension labda la Uingereza wana hela wanataka wanunue hati fungani ya nchi kutoka Afrika, wanaweza wakanunua ya Kenya, wanaweza wakanunua Uganda, hawataweza kununua ya Tanzania. Huo mtaji hautaweza kuingia Tanzania kwa sheria za sasa. Kwa hiyo moja inaonyesha kuna utofauti. Pia kwa sababu ya uwazi na maendeleo katika ujuzi, wenzetu wamekuwa na hati fungani za tofauti pia. Ukiacha tu hizi za serikali kama Treasury Bond, wameweza kuwa na hati fungani maalum za miundombinu ambazo zinaitwa infrastructure bonds, ambazo hapa serikali inakuwa imetoa hati fungani mahususi kwa ajili ya kupata rasilimali fedha ambazo zinaenda moja kwa moja katika shughuli fulani ya uwekezaji katika miundombinu. Na hii inakuwa imefungua mitaji kutoka nje kwa ajili ya kuweza kuwekeza. Kwa hizi ni njia nyingine ambazo wameweza kuwa nazo. Kwa hiyo nikiangalia masoko yale naona kuna mengi ya kujifunza bado. Tumepiga hatua nzuri katika kuhamasisha soko la ndani na bado zinaendelea. Lakini pia tujipange katika kufungua bidhaa zetu kuweza kupatikana kwa wawekezaji wa nje na kuweza kumudu mitaji kuingia na kutoka katika soko letu kutoka soko la nje. Katika ile ya kwamba soko letu bado limekuwa limefungwa, nadhani tusema tumechukua conservative approach au tumechukua approach ambayo itatuwezesha tujifunze taratibu juu ya athari na mafanikio yake. Miaka 5 nyuma tulikuwa tujafungua kabisa. Kwa hiyo serikali na Benki Kuu wakaanza kwa kuchukua hatua ya kufungua soko letu kwa wawekezaji kutoka soko la Afrika Mashariki. Kwa hiyo pension ya Uganda NSSF ni wadau waliowekeza vizuri katika soko letu la hati fungani ama la hisa, kwa sababu toka hiyo fursa ilivyotokea. Na labda wawekezaji wengine kutoka Kenya pia wanaweza wakafanya hivyo. Lakini ukiangalia mpaka sasa bado tuko katika kama kujitathmini lini tuchukue hatua sasa ya kufungua kwa masoko mengine yote. Ni jambo ambalo ni muhimu kuendelea kulipa uzito. Mitaji mikubwa ipo nje. Sisi tumeshika tu kikombe cha maji, ukiangalia mitaji, ile bahari ya mitaji yote iko nje. Na katika kuitengenezea mfereji mitaji ifike kama hapa, kama maji yanavyotiririka, lazima tufungue na tuweke sheria fulani ili kuweza sasa kupata manufaa na kuweza kupata hiyo mitaji kwa ajili ya kufanya maendeleo yetu mengi ambayo yapo hasa katika miundombinu. Katika kuwekeza katika hati fungani ni kwanza, utaratibu wake ni utaratibu rahisi. Ugumu labda ni kwamba haujulikani.
Lakini ukijulikana tu ni utaratibu ulio rahisi. Toka miaka kama mwaka 2013 nadhani, Benki Kuu wamehamisha utaratibu wa kuwekeza katika hati fungani kutoka ule uliokuwa kama wa kutumia karatasi mpaka kwenda kwenye mtandao. Kwa hiyo umekuwa ni online process, kwa hiyo imerahisishwa zaidi. Mtu binafsi anahitajika kufanya au mtu yoyote anaowekeza katika hati fungani, kwanza lazima awe na kitu kinachoitwa CDS account ama Central Depository System account. Hii ni njia ya kujiandikisha kwa Benki Kuu kwamba mimi ni mwekezaji na natarajia kuwekeza katika hizi hati fungani. Na kufanya katika kujiregister, unachohitaji kufanya ni utaenda kwa benki ama utaenda kwa stock brokers na utawaambia unachotaka kufanya, watakupatia form, utaweka taarifa zako za kawaida kama ni TIN, kama ni kitambulisho, kama ni jina la akaunti na picha, na pia utasema benki akaunti yako ambayo riba yako itakuwa inalipwa ama hati fungani yako ikiiva utarudishiwa fedha zako. Kwa ni vitu vya kirahisi kabisa, ni kama ni rahisi zaidi ya kufungua akaunti ya kawaida ya benki. Hiyo ni uhakika. Na baada ya hapo sasa, ukiwa umeshafungua utakuwa unasubiri sasa mnada ukifika unaitaarifu benki yako ama ni huyu broker kwamba sasa hiyo mnada unakuja na mimi ningependa kuwekeza kiasi fulani, na akishawekeza inakuja sasa kwenye kulipa kile ambacho umefanikiwa kupata, anafanya yale malipo, na basi unakuwa unapata taarifa yako kutoka Benki Kuu kwa njia ya mtandao kwamba wewe sasa unamiliki hati fungani, na hapo unakuwa umemaliza huo mchakato. Kwa hiyo ni mchakato rahisi, ugumu labda ni katika kutokujua, ni urahisi zaidi hata kufungua akaunti ya benki ya kawaida, na ni muhimu upitie kwa ama stockbroker wako ama kwa benki yako na kuulizia. Elimu ya fedha hasa kwenye masoko ya hisa na mitaji bado naweza kusema iko ndogo. Ukiangalia watu ambao wanaoshiriki katika masoko ya fedha na masoko ya mitaji na masoko ya hisa, ukiangalia katika hata mitazamo ya watu wakifikiria kuwekeza kwenye hii masoko, kuna watu wanaweza kufikiria labda ni kuchagua ninunue hisa hii au hisa hii, ni swala la kubashiri, ni swala la machale, nahisi labda hii au hii, lakini ni zaidi ya hapo. Ukiangalia idadi ya akaunti za uwekezaji zilizokuwepo katika masoko ya fedha kwa GDP yetu au kwa idadi yetu ya watu, kwa viashiria vingi bado ni ndogo, na elimu ya kawaida inaonekana ni sehemu kubwa ambayo labda tunahitaji kupiga hatua zaidi ili watu wengi zaidi wakifahamu waweze kufikiria jinsi gani wanaweza wakaingia katika haya masoko. Kwa hiyo ipo kazi pia bado inabidi endelee kufanyika. Naona wadau hasa kama ni Benki Kuu, kama ni mamlaka ya masoko ya mitaji, soko la hisa lenyewe, hata mabenki. Kuna sheria mpya imetoka kwenye upande wa mabenki ya katika kulinda wateja ambao inapasa mabenki watoe elimu kwa wateja wao pia, kwa sababu elimu ya mabenki na elimu ya fedha pia bado iko ndogo. Kwa ni kuelewa kwamba wale watakaowekeza katika kutoa elimu wapo katika nafasi ya kutengeneza wateja wao wa kesho, na hii itawasaidia kesho kutwa kutengeneza faida zaidi, kuweza kurasimisha zaidi shughuli zao na kuweza kusukuma zaidi masuala ya uchumi. Lisije kaonekana tu bwana hili ni swala la wanaodhibiti au ambao ni mamlaka wanaongoza haya masoko, lakini ni haswa tatizo kwa wale ambao wanafanya biashara, kwa sababu lazima kuwekeza katika kutengeneza wateja wako zaidi wa kesho na kesho kutwa. Kwa ni swala ambalo bado ni tuseme work in progress, bado ziko changamoto nyingi. Unazisikia kila siku kwa hii vitu nilivyovisema hapo, na kwa kweli hata ukiangalia kwenye upande ule mbaya zaidi wa kwamba watu wanakimbilia labda fursa nyingine ambazo zinakuwa zinahatarisha fedha zao, hasa kama mtu amestaafu, amefanya kazi kwa muda mrefu, amepata pensheni yake, kakimbilia kuwekeza hela kwenye kitu ambacho ni labda sio uwekezaji ambao ni salama, na labda kwa wataalamu wa masoko unaweza ukawa umeuangalia tu ule mtazamo ule mchakato ukaona kabisa hii fursa sio fursa basi, bali ina utapeli ndani yake. Lakini kwa mtu wa kawaida Ni vigumu sana, hasa unapoingia masuala ya kusema mapato. Weka 1000 utapata 2000, weka 10,000 utapata 15,000 ndani ya muda huu. Na unafanya mara ya kwanza unaletewa, mara ya pili unaletewa. Mtu kama huyo kumuondoa hapo ni rahisi kumhamisha, kumbadilisha mtu dini kuliko mtu kama huyo ambaye ameona fursa na amedhamiria kweli kuwekeza. Kwa hiyo ni elimu tu ambayo itahitajika hapo, na bado kazi ni kubwa. Sheria mahususi ambayo ililetwa na Benki Kuu mwaka 2019 nadhani ni Consumer Protection Regulation. Na ni sheria kali kidogo ambayo ikifuatiliwa to the letter ita require mabenki yafanye kazi kubwa sana katika kuhakikisha yanamlinda mtu anayetumia bidhaa ya benki. Zipo benki ambazo ziko katika hatua tofauti katika kutekeleza ile sheria, wengine labda tayari wako washatekeleza, wengine wako nyuma. Katika ukiangalia mikataba labda ya mkopo, vitu gani viandikwe, vitu gani visiandikwe, ni kwa kiasi gani benki inabidi ihakikishe yule mteja kaelewa. Katika kuonyesha bei za gharama za vitu vingine zinaandikwaje, je, watu wanaelewa, hawaelewi? Katika benki mteja akiwa na malalamiko na benki katika kitu fulani, ni vitu gani alitakiwa afanye, asifanye na kadhalika. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamewekwa katika ile sheria, lakini kiujumla inaonekana kama sheria ambayo inajaribu kumlinda zaidi mtumiaji wa kawaida wa huduma za benki ambao pengine labda haelewi vizuri masuala ya benki. Kwa hiyo ndio sheria ambayo ipo sokoni.